Ni hivi karibuni tumemaliza maulidi ya kitaifa pale Dodoma yenye kauli mbiu ilikuwa inasema maulidi, maadili na maendeleo. Maulidi, maadili na maendeleo. Sheikh Msafiri, nikupongeze sana kwa kauli mbiu ambayo nimeiona pale. Inasema maulidi yetu kiunganishi chetu. Maulidi yetu kiunganishi chetu. Nitapita katika maeneo hayo mawili ya maulidi, kauli mbiu ya maulidi ya kitaifa na kauli mbiu ya maulidi haya ya leo ambayo tunayo. Katika maulidi yetu ya kitaifa tulizungumza vizuri sana kuhusu maadili, maendeleo, lakini katika maeneo mbalimbali. Na ni hakika Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amekumbusha hapa katika jambo ambalo na mimi nilitarajia nilizungumze. Tunapopata hadhara kama hizi, huu muda mchache ambao tunautumia, basi tunatakiwa tuwe na athari kidogo katika jamii yetu. Swala la maadili ni swala muhimu sana katika Uislamu na katika nchi, na ni swala mtambuka ambalo linahitaji umakini, na sisi kama Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania wenye dhima ya kusimamia Waislamu Tanzania tunaendelea kusisitiza kuhusu maadili. Na maadili ambayo tunazungumzia hapa ni maadili katika malezi ya vijana wetu kuanzia ngazi ya chini ya familia na hata kwenye ngazi za juu za maeneo mengine ya mashuleni na kadhalika. Lakini msingi mkubwa wa maadili unaanzia kwa wazazi nyumbani. Kwa hiyo tuchukue jukumu letu la wazazi kuwalea vijana wetu na kuwatimizia mahitaji yao ya muhimu yanayohitajika katika malezi ya mwanadamu. Lakini pia wakati tunayasisitiza malezi hayo, sisi tuwe miongoni mwa viigizo vyema kwa vijana wetu, ili wale tunaowalea waweze kuiga mazuri kutoka kwetu. Vijana wetu tukiwazoesha maadili mazuri kuanzia utotoni, kama tunakwenda misikitini tunakwenda nao, kama tunafanya mambo mazuri mbele yao, hakika wao wataiga kwa haraka sana, lakini kinyume chake pia itakuwa ni sawa. Tusipofanya hayo, basi tutaangamiza kizazi chetu na baadaye tutaingia katika mporomoko na mmomonyoko wa maadili katika taifa letu. Na hili haliwezi kuwa la familia moja peke yake, kwa sababu familia moja ikiharibika na kukiwepo na vijana ambao hawana maadili, hata hapa kwa mfano mtaa wetu huu wa Buzuka, kama kuna vijana ambao maadili yao si mazuri, basi watakuwa ni waharibifu na wataisumbua jamii yote ya maeneo haya. Kwa hiyo kila mmoja katika nafasi yake tusimamie ulezi, na hiyo ndio kauli mbiu ya BAKWATA katika maulidi zinazoendelea. Na tumehimiza maulidi zote zinazoendelea katika mikoa zibebe kauli mbiu maalum zinazoelezea maendeleo katika jamii, lakini ikiwemo haya mambo ya maadili na kadhalika.
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na utukufu, kwa idhini yake tumeweza kukutana usiku wa leo katika eneo hili kwa mara. Tazungumza neno moja tu, au ujumbe wangu utajikita katika swala moja, swala la maadili. Sasa hivi kuna mmomonyoko mkubwa wa maadili. Kwa hiyo nitumie hadhara hii kwa ndugu zangu Waislamu na wasio Waislamu, na hasa sisi wazazi wa leo ambao tumesahau majukumu yetu. Nguvu zetu nyingi tunazipeleka katika kutafuta maisha, kiasi kwamba tunasahau jukumu la msingi la kutunza familia. Kwa hiyo mimi niwakumbushe tu, pamoja na harakati za kutafuta maisha, tunalo jukumu la kulea kizazi chetu, kwa sababu na wao ni wazazi wa baadaye. Sasa hili bomu la kizazi chetu ambao tunalitengeneza litakapolipuka na wao wakiwa wazazi, nadhani kila mtu anapata tafsiri tutakuwa na kizazi cha namna gani. Ninawaomba sana ndugu zangu Wanashinyanga ambao tumejumuika hapa, kila mzazi atekeleze majukumu yake. Mnatupa kazi wakati mwingine Mpaka unajiuliza, mtu anakuja anaongea, unajiuliza huyu kweli alizaliwa? Mungu anisamehe. Na narudia tena, Mungu anisamehe. Yaani kuna kesi unasikiliza unajiuliza, huyu ana wazazi? Alitoka kwa wazazi na wazazi walichukua jukumu lao? Kwa hiyo ninawaomba wazazi wa sasa, na mimi nikiwemo, hebu tubalance maisha. Wasukuma wenzangu wanasema work life balance. Kwa hiyo tuwe na work life balance, kazi zipo na maisha yako, lakini tuhakikishe katika maisha tunalea kizazi chetu. Watoto wa siku hizi hawana hofu, hawana uoga, wala hawashuki.
Lakini itoshe kusema kwamba maulidi yetu imefana, na hili ndio tulilolikusudia, kwamba ifike mahala kanda ya Ziwa iwe mwalimu wa namna zinavyofanyika maulidi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nitumie nafasi hii kuwapongeza kwa dhati vijana na kamati nzima ya mjini kati ambayo imeshikana na Sheikh Msafiri katika kuhakikisha maulidi makubwa mazuri yanakwenda kufanyika. Hili lililofanyika hapa leo ni jambo kwa ajili ya kumuomba pia Mwenyezi Mungu. Tumewazuru wazee wetu, tumefanya zafa, lakini tumekusanyika hapa, tumefanya dua maalum, kwanza kwa ajili yetu sisi wenyewe, lakini pili kwa ajili ya kuiombea hadhara yetu, lakini pia tumefanya dua kwa ajili ya kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan, rais ambaye alipoingia tu madarakani kuna baadhi ya watu walishtuka, wakasema mwanamke. Tukamwambia mwanamke anaweza, kwa sababu ndani ya Qur'ani iko sura inaitwa Surati Namli, ndani yake imeelezwa mwanamke anaitwa Balqis. Huyu mama ameitawala Yemen. Hawezi kuwa ajabu mwanamke kutawala. Maajabu yaliyotokea ndani ya miaka mitatu ambayo yametawala Mama Samia, imeonekana aliyoyafanya ni makubwa kupita maelezo. Tumemwombea Mungu hapa, Mwenyezi Mungu ambarikie, Mungu amuhifadhi, Mungu amuimarishe yeye, makamu wake wa rais Bwana Mpango, waziri mkuu Bwana Majaliwa Kassim Majaliwa, naibu waziri mkuu Bwana Doto Biteko, na tumemwombea mawaziri, mkuu wetu wa mkoa huu wa Shinyanga, mkuu wa wilaya ya Shinyanga, wakuu wa wilaya zote na viongozi wote wa serikali, bunge, mahakama. Tumeviombea vyombo vya ulinzi na usalama, lakini pia tumeiombea nchi yetu. Mwenyezi Mungu adumishe amani yake na Mungu adumishe utulivu wake. Na tuna wajibu wa kuendelea kuiombea nchi, kwa sababu hakuna kitu kikubwa kama nchi. Wanazuoni wakubwa wametengeneza mambo sita, wanasema haya mambo ndiyo muhimu kutunzwa. Miongoni mwa mambo hayo siyataji, labda nafsi, kutunza mali, kutunza akili, lakini miongoni mwa mambo hayo ni kutunza nchi. Anasema hubbul watani minal iman, kuipenda nchi ni katika imani.
Swala la amani, amani ndiyo kitovu cha nchi. Bila amani hakuna chama chochote cha siasa ambacho kitafanya shughuli zake, hakuna dini yoyote ambayo itafanya shughuli zake. Kwa hiyo amani ndio msingi na kitovu cha nchi yetu. Wito ambao nautoa kwa taifa kuhusu kudumisha amani ni kila mmoja awe mzalendo katika taifa lake na kudumisha amani.
Na asanteni sana kwa tuzo ya kutambua mchango ambao nimekuwa nikiutoa katika manispaa yetu ya Shinyanga na hususan jumuiya yetu ya ndugu zangu Waislamu. Mimi ni Mkristo kama alivyoeleza hapa Sheikh Msafiri, lakini kwenye ukoo wangu na mimi ninao ndugu zangu ambao ni Waislamu. Kwa hiyo Uislamu upo ndani ya familia yangu. Nawashukuru wote mliotangulia kuzungumza kwa nia njema mliotutakia sisi sote tulioko hapa. Sheikh Abubakari umezungumza vizuri sana, nakushukuru sana kwa nia njema na kututakia heri. Niseme tu kwamba kama ilivyo kauli mbiu ya maulidi hii kwamba inasema maulidi yetu kiunganishi chetu. Hakika Sheikh Msafiri unastahili sifa nyingi sana kwa kazi nzuri uliyoifanya ya kutuunganisha sisi sote ambao tumekusanyika hapa. Mwenyezi Mungu azidi kukutunza akujalie afya njema, na sisi sote tulioko hapa Mwenyezi Mungu atutunze, atujalie afya njema. Mwisho, nawaomba ndugu zangu Waislamu wa mji huu wa Shinyanga na hususani eneo hili la mjini, Tuendelee kuliombea taifa letu, kwani tukiwa na amani maendeleo yataonekana. Lakini pia tumuombee sana rais wetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu amtunze, amjalie afya njema, maisha marefu yenye furaha yeye na familia yake, ili aweze kutuongoza vizuri zaidi, kwani sisi sote matumaini yetu yako kwake. Kwa tumuombee kwenye dua, tumuombee kila siku ili aweze kutuongoza vizuri. Najisikia fahari kushiriki na ndugu zangu ambao tumeishi pamoja, tumeishi vizuri, tumeshirikiana kwenye shida na raha. Nataka niwaahidi sitochoka, nitaendelea kushirikiana na nyinyi katika shida na raha. Na nyinyi msichoke kugonga mlango. Kama kuna jambo lolote nishirikisheni, na mimi nitakuwa tayari kushirikiana na nyinyi.
Naitwa Ustadh Fadhil Hamisi Ngasinda. Hafla hii ni mzuri, ni hafla ambayo lengo lake ni kuombea amani nchi yetu ya Tanzania, kuombea amani rais wetu na viongozi wetu mbalimbali. Lakini pia tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa sababu vyombo vya habari vinazungumzia kwamba kuna mvua ya El Nino. Tunatakiwa kama wananchi tujiandae. Kwa hiyo ni vyema kwa tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ijalie mvua hii iwe mvua yenye kheri, mvua yenye manufaa. Sababu tunaona kwamba ukiangalia katika nchi za wazetu wanashindwa kumwabudu Mwenyezi Mungu, wanashindwa watoto kwenda shuleni kwa sababu ya nini? Kukosa amani. Kwa hiyo amani ni jambo la msingi sana. Sisi tuna kila sababu tumuombe Mwenyezi Mungu atupe amani, na lazima tumpige vita kwa nguvu zote mwanasiasa yote au mwananchi yote yule atakayehatarisha amani katika nchi yetu hii. Na vile vile kuomba dua ni katika mapenzi ya nchi. Mtume anasema kwamba hubbul watani minal iman, kuipenda nchi yako ni katika imani. Kwa hiyo pia tunaonyesha imani zetu kama Waislamu, tunaipenda nchi yetu, ndio maana tunaiombea dua kwa Mwenyezi Mungu aiendeleze na amani.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Sheikh Msafiri Kitumbo, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Kuendeleza Qur'ani na Sunna Tanzania, Jumuiya ya Maendeleo ya Waislamu Shinyanga. Tuliandaa tukio hili la dua ya kuwarehemu wazee wa mji wetu na ndugu zetu wote waliotangulia mbele ya mwaka, ambalo kwa sasa linajulikana hauli, kwamba ni tukio linalojirudia kila baada ya mwaka mmoja. Kwa hiyo tunaendelea mara nyingi kuiombea amani ya nchi yetu, kwa sababu amani ndio kila kitu. Kama hakuna amani, hata huu mkusanyiko kwa ajili ya ibada hauwezi kuwepo. Kwa hiyo tunazidi kuombea amani ya nchi yetu, Mwenyezi Mungu aijalie iwe ni yenye kudumu na kudumu na kudumu. Kwa kweli watu wanapaswa wajenge utamaduni huo wa kuendelea kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu.
يا بل العيب ساتر الجبات.